No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Yeah. Mchaka, ndo kijiji chetu. Yeah. Mchaka, mchaka, ndo kijiji chetu.
Jamani, habari za wakati huu?
Nzuri mwenyekiti.
Karibuni jamani kwenye ofisi yetu.
Asante mwenyekiti.
Leo nimewaita jamani, kama mnavyojua huu mwaka ndio mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nimewaita humu ndani kwa sababu naamini wengine ni vijana na wengine akina mama. Huu mwaka sio mwaka wa kubaki nyuma. Najua wazazi wenu waliwasomesha vijana kwa sababu mje mlikomboe taifa na kijiji chetu cha Mchakamchaka. Kwa hiyo kitendo cha kuja hapa nimewaita huu mwaka kwanza natangaza mimi sigombei tena. Hii nafasi yangu ndio kwanza nimeiachia. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba hivi nyinyi ndio ambao mtakiongoza hiki kijiji. Jambo la msingi, awe mama awe baba, awe kijana awe mzee, anaweza kuongoza hiki kijiji. Niwaambieni kwamba katika kikao cha leo hapa tunavyozungumza, kuna wengine wanaweza kupata hii nafasi ya mwenyekiti.
Ndio.
Baada ya kuwaeleza kwamba mimi sitogombea, kati yenu hapa anaweza kutokea mmoja wapo, lakini anaweza asitokee hapa akatokea hata huko kijijini. Tukaeneze huko kwamba mmoja wetu katika hiki kijiji lazima achukue hiyo nafasi, haijalishi ni wa umri gani na ni wa jinsia gani. Sasa kwa sababu nimesema kwamba yeyote anaweza kugombea kati yetu, na mimi nitakuwa tayari kuungana naye na yule atakayepitishwa na wajumbe. Mimi nimeshasema sitagombea, lakini nina nafasi ya kumtetea yoyote atakayepitishwa kati yetu. Nasemaje? Hiki kijiji kitaongozwa na yoyote, awe kijana, awe mzee, awe mwanamke, awe mwanaume.
Ndio.
Kwa akili zangu za kawaida, vijana wengi wamesoma kwenye kijiji chetu cha Mchakamchaka. Nafikiri tuwape nafasi.
Kweli.
Lakini ukiangalia kijiji chetu hata wanawake wameendelea.
Ndio.
Angalia miji yetu hii sasa hivi, ukiangalia kwenye miji zetu huko wanawake wanatupa mawazo wanaume yale ya kujenga kabisa. Sasa hivi tunajenga. Jamani.
Unafanya nini huko?
Unafanya nini? Tuvamia mkutano.
Unafanya nini huko? Unafanya mkutano.
Sasa tunatekeleza.
Hey, jamani, hii ni nini? Haivumiliki kwenye kijiji hiki, tunatakiwa kukomesha haya maswala.
Ndio.
Gani haya yanatokea kijijini kwetu?
Ndio mwenyekiti.
Wanawake wanadhalilishwa hivi, huko vijana itakuwaje?
Sio haki, haiwezekani, haiwezekani.
Haya maswala hayavumiliki.
Habari ya mwenyekiti.
Hayavumiliki kabisa haya.
Ndio mwenyekiti.
Hey, jamani. Hey, wewe kijana, wewe. Wewe. Nini? Kuna mtu hivyo mjumbe? Naona kikao kwa kweli kimeingiliwa. Kwa hiyo kwa leo naomba tukomee hapa. Tunabeba hilo moja. Tunagombea, haijalishi nani atatuzuia.
Ndio.
Vijana haturudi nyuma, wanawake haturudi nyuma, tunagombea.
Kweli.
Ndio.
Na nimesema niko tayari kuunga mkono yoyote, na nimeshasema mimi sigombei. Yoyote atakayepitishwa, wajumbe wapo.
Sawa.
Sawa.
Akipitishwa niko naye.
Sawa. Ndio.
Kijiji chetu kitaongozwa na yoyote kwenye hiki kijiji.
Ndio.
Jamani, kikao chetu kwa leo tukomee hapa. Tutakutana siku nyingine.
Asante mwenyekiti.
Uchaguzi wa serikali za mitaa. Oh, vijana mko wapi sasa? Uchaguzi wa serikali za mitaa.
Hivyo nimekuoa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, kwa ajili ya kunitumikia mimi.
Sasa mume wangu, kwani mimi nikigombea hiyo nafasi ya uongozi siwezi kukutumikia na wewe? Na mimi nina haki kama walivyokuwa wana haki wengine.
Hey!
Hujapata hata uongozi changu nijibu ovyo ovyo. Na ukiupata sasa hivi utafuata kile ambacho nakisema mimi na sio ambacho nakitaka wewe.
Ha, mmeshazoea sasa. Kila kitu mnatudharau. Nakwambia safari hii nitakuonesha.
Mchaka mchaka ndo kijiji chetu. Yeah. Mchaka mchaka.
Kwenye game ya mbili watatoboa.
Hawezi, hawezi. Hili chama ndo lenyewe babu. Hili ndo chama, si unaona? Hamna cha utopolo.
Yaani Yanga ndo kila kitu.
Licha ugumu.
Ndio. Sasa sikilizeni wanangu, sikilizeni kwanza.
Wewe nani nini tena?
Nisikilize kwanza. Unajua mwaka huu kuna uchaguzi na mimi nataka niwawakilishe vijana.
Msikilize, msikilize.
Ninachohitaji ni ushirikiano wenu tu vijana.
Sikia mwanangu. Sisi bado tunakupenda kama rafiki zako. Achana kabisa na masuala hayo. Unamjua Mzee Kipanga ni mchawi kinoma yule.
Afu jamani muoga kweli. Sasa hayo mambo ambayo unawaza wewe ndio yanakwamisha hadi maendeleo kwa sababu ya hizo imani za kishirikina. Mimi nafanya na ninatoboa.
Kwani vipi? Hapo hapo tafuta michongo mingine ya kufanya. Siasa achana nazo. Kwani kuna dili nyingi sana za kupata hela mtaani.
Kwanza mshaniboa bwana. Mimi naondoka zangu hapa. Nyie endeleeni kujadili jinsi gani ya kukomboa kijiji na maendeleo. Mimi natembea zangu bwana.
Oh, wanangu huyu jamaa vipi?
Huyo hafai eh.
Sema mshindi king'ang'anizi kinoma yani. Mbona kuna michongo mingi tu huko mtaani?
Hatumuelewi kabisa. Si ndo hapo.
Sema haina noma mwanangu, tukubaliana hizo hizo hizo, sisi tutazika tu.
Fresh fresh.
Hatuna baya.
Haina noma babu, haina noma.
Fresh wanangu.
Poa poa.
Fresh.
Ay, na, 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 na. Yeah. Oh. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Yeah. Mchaka, mchaka, ndo kijiji chetu. Yeah. Mchaka, mchaka, ndo kijiji chetu. Ooh.
We kijana, naona unapita pita sana kwenye anga zangu. Sasa kinachokufuata atakupoteza. Kijiji chote hiki unachokiona mimi ndo aliwatani. Sijui unanielewa vizuri?
Nisikilize mzee Kipanga, kupiga kura, kugombea ni haki ya kila Mtanzania. Kwamba wewe unataka uninyime haki yangu mimi? Huo ni udikteta bwana.
Waambie wale ndugu zako wote, nyinyi bado watoto wadogo sana. Nimekwambia nitakupoteza.
Wewe mzee unazingua sana, unazingua sana.
Uchaguzi wa serikali za mitaa. Oh, vijana mko wapi sasa? Uchaguzi wa serikali za mitaa. Vijana wako wapi sasa? Mchaka mchaka.
Odi. Odi. Yuyu.
Hey, wewe tena saa hizi karibu.
Asante.
Mbona masaa haya tena hapa? Wewe uogopi?
Sasa mimi naogopa nini ninapokuja kwa mtu ninayempenda jamani?
Zabu bwana, badala ya kuanza uchaguzi unaanza mapenzi tu.
Basi mama, mimi sipendi kukukwaza, sawa eh? Lakini nashangaa unavyohangaika naye. Au unataka kuwa mama mwenyekiti?
Alafu Zabu utanikwaza. Hamna aliyekuita hapa, ondoka.
Nakupenda.
Nyinyi, kuna nini kinaendelea hapa?
Hamna mama, nimekuja kumtembelea Yuni.
Uliambiwa anaumwa huyu?
We, koma. Nilikuita mimi hapa.
Mmekaa kwenye vikao vyenu huko, mmeona haitoshi mpaka uje nyumbani kwangu niharibie mtoto, si ndio? We kijana, hujipendi eh?
Basi mama, nisamehe.
Kuharibu watoto wa watu tu kuoga. Na wewe nadhani baba yako unamjua. Nimekuachia maharage pale, unambwela mbwela tu hapa. Nipishe mimi.
Mama, mbona nilichochea lakini?
Kwenda bwana.
Tabita. Tabita.
Wanawake tunaweza, wanawake viongozi, tunaweza wanawake.
Haya, sawa. Unatoka wapi? Unatoka wapi? Usiniambie unatoka kwenye upuuzi wako kwa siasa.
Sasa usifikie huko mume wangu.
Unakoelekea nitakurudisha kwenu sasa.
Sasa jamani, mume wangu, kwani ni kitu kibaya? Si ni haki yangu?
Haki? Nimekutoka kwenu kuja hapa kwa ajili ya masuala haya ya kugombea.
Lakini mume wangu, mimi hapa nikishinda, nikipata, nikigombea nikashinda, hata wewe utapata fahari hapa kijijini, watakuheshimu.
Kwa hiyo nimekuleta hapo kuja kupata ufahari. Nachoona nataka ukapumzishwe kwenu nyumbani. Sasa subiri utaona ambacho kinafuata.
No, no,